Mheshimiwa Sheikh wa mkoa anasema baraza litawarejesha. Aswaliwe Mtume Muhammad. Pacha wako kutoka kule Simiyu anasema haijatosha. Hawa watoto wana jambo la kufanyiwa, atasema yeye. Mimi nitaka kushajiisha tu hao watoto unawaona kwa umri wao. Unaweza wewe ukatembea Mwanza tu Magu kwa miguu, lakini wametembea kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Nafikiri mnaelewa nikisema hivi. Na kuna vijana wengine wamekuja sawa. Na kuna vijana wengine wamekuja kwa baiskeli, lakini kwa umri wao inawafaa. Ila hawa mimi hawa baiskeli walikuwa na usafiri kabisa. Baiskeli usafiri, usilete mchezo Baiskeli usafiri. Sasa hawa watoto haya ndio nasi tulianza hivi, tukatokea kumpenda Mtume. Haya ni mapenzi ya hakika. Halafu siri nyingine ambayo ninakupa, watoto hawa wazazi wao hata uwezo wa kula mara mbili kwa siku hawana. Mmoja kati ya watoto hawa baba yake ni mjenzi, anafanya vibarua vya ujenzi. Shayubu, we mwalimu wao njoo hapa. We na kumudu kwa sababu ni shehe wa kata na mimi ndio bosi wako. Wasaidie hawa watoto kwenye mzigo huu. Ni mzigo wa watoto hawa mwalimu.
Nauli
Halafu nauli yao ya kurudi kule Mwanza, shehe wa mkoa anawabeba mwenyewe.
nabeba mimi hapa. Mimi ndo natoa nauli yako.
Shehe umenyang'anywa bana. Shehe wa kata ya Nyegezi anasema yeye ndio anawapeleka Mwanza. Aswaliwe Mtume Muhammad. Kaka yetu mwalimu Shehe Sungusungu, haya ndio mapenzi ya Mtume. Na hawa watoto wanatuthibitishia Mtume ni nani. Kwa haya ni maajabu ya maulidi haya. Niwaombe waliokuja na baiskeli waje wapate dua.
Wataalamu ofisi ya Sheikh wa mkoa watagharamikia uniform zao zote.
Takbir. Wataalamu wa ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza wanaosaidia kazi pale ofisini kwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, wao wanasema watoto hawa watagharamikia uniform zao za kuanzia shule mwakani zote. Aswaliwe Mtume. Hawa mabwana ndio wamekuja kwa baiskeli hawa hapa. Wenyewe wamenyonga kwa baiskeli kao mpaka wakafika hapa. Mwajuma njiwa wa Madina, hawa ni dua, hawa waombewe dua. Njiwa wa Madina apewe maiki pale afanye jambo lake. Sallallahu ala Muhammad. Dua kwanza, waombee dua, Sheikh awaombee Mungu. Sio jambo dogo hili. Sheikh wa wilaya ya Misungwi, wewe ndio waombee vijana hawa na watoto wale.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu katika usiku huu wa leo kwa kuwajalia hawa vijana, wakianzia hawa wadogo waliotembea kwa miguu yao kuja kuadhimisha maadhimisho ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wape baraka kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waondolee matatizo yote ambayo yanawakabili katika kipindi hiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu wape afya njema, wape akili njema ya kuweza kumfahamu mtume na kuifata dini kama alivyoiacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, wajalie na hawa vijana wetu waliokuja na baskeli hizi, ima za gia au za kunyonga kwa kawaida, lakini kwa mapenzi ya kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam, wape mwongozo wa kumpenda mtume, wa kuifata dini na kuifata haki.
Amin. Amin.
kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tunaenda kwenye kasida, lakini Sheikh Ayubu nakuomba watoto hawa Imamu Habshi na waomba waje wakae pale markazi ili waweze kumjua mtume vizuri zaidi. Waje markazi, watahifadhiwa hapo. Fanyeni utaratibu huo. Mwajuma.
Ningelikuwa mina mali, ningelikwenda Madina, ningeenda mzuru Rasuli Muhammadi mwema sana. Ningelikuwa mina mali, ningelikwenda Madina, ningeenda mzuru Rasuli Muhammadi mwema sana. Ila hali yangu dhofu hali, ewe Mola wangu nikubali. Ila hali yangu mimi dhofu hali, ewe Mola wangu nikubali. Dua niende Makia, nirudi Madinia, niende mzuru Nabia Quraishia. Niende Makia, nirudi Madinia, mzuru Nabia Quraishia.